Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al - Hajj na zile aya tulizopitia jana, aya 52 na 53 na 54 tutazipitia tena kuongezea maalumati zaidi kabla hajaenda kuelezea aya ya 55. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lilladhina fi qulubihim marad walqasiyati qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id. Waliya'lama alladhina utul ilm annahu al-haqqu min rabbik fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa inna Allaha lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Naam, tumesema aya hizi ni aya ambazo za kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtia nguvu katika kazi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kama tulivyosema aya kabla yake, wa yukadhibuka faqad kadhabat qablahum qaumu nuhin wa ad wa thamud ila akhiri. Yani usione tabu, siku zote Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe ya Muhammad, na utapambana na mengi. Maadui wa dini ni wengi sana wa kila aina. Watu wanataka starehe za udanganyifu za dunia na pumbao zao hizi, wanatafuta kila sababu za kukanusha, na vita hivi vitaendelea mpaka siku ya Kiyama. Madha anakuja kutetea maamrisho ya Mwenyezi Mungu na watu hawataki. Kwa hivyo ndivyo unavyotokezea kwa mitume wote, wamepata taabu hizi. Taabu hizi wamezifesi, wamepambana nazo, na yote kwa sababu shetani yuko kati. Shetani ndiye wa mbele katika mstari wa mbele katika kupoteza watu, kwa sababu yeye katakabar na kufanya jeuri kuto kumsujudia Adam, akastahiki kupata laana ya Mwenyezi Mungu na kubaidishwa na pepo rajim. Na akasema madhal, mimi nisitoingia peponi, basi nitakwenda mbio juu chini ili niwapoteze watu. Naam, kawapa kiapo mbele ya Mola kwamba nitawapoteza watu. Shetani katika aya Surat Hijr na Surat Sad ameomba Mwenyezi Mungu baada ya kumwambia tokelea mbali hapa, mbali na rehema zangu na moto na kusubiri. Anaambia Mola wake, hii dialogue inakwenda baina yake na Mola wake, qala rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun, niachie, nipe muda mpaka siku ya kufufuliwa nifanye kazi yangu. Madhal mimi umenipeleka motoni, kwa hivyo na mimi nitapoteza watu wako binadamu, vizazi vyake huyu Adam nitavipoteza. Qala rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun. Mwenyezi Mungu kamkatalia kwamba mpaka siku ya Kiyama la. Qala fa innaka minal mundharin, unapewa muhla, unapewa muda, fanya unachokitaka. Basi ila yaumi alwaqti maalum, mpaka siku maalum.
Na anajua utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwani Iblisi hajamasi Mwenyezi Mungu kwa sababu akamkataa kwamba hakuna Mungu kama wengi wanaopinga kuwepo kwa Mungu, maatheist, au kwamba hajui utukufu wake. La, anajua. Basi ile kiburi yake tu, kaona yeye kaumbwa na moto bora kuliko yule na udongo. Akasema qala rabbi bima aghwaytani, ndio umeshataka kunitia motoni, sio? Basi muda utakaonipa, lauzayinanna lahum fil ardi, nitawapambia pambia mambo niwapoteze, wala ughwiyannahum ajma'in, tawapoteza wote hao, illa ibadaka minhum almukhlasin, kama waja wako walikuwa na ikhlas, hawa ndio siwawezi. Kwa hivyo kaapa mbele ya Mwenyezi Mungu qala rabbi bima aghwaytani laughiyanna lauzayinanna lahum fil ard wala ughwiyannahum, nitawatengezea, nitawapambia pambia dunia waone nzuri, waone raha, wapate kuzama katika nini katika starehe za dunia, na wote wapate kuingia na motoni wa wenzangu huko. Lakini Mwenyezi Mungu kaambia utawapata wajinga tu, wapumbavu. Kasema njia yangu iliyokonyoka, hadha siratun yangu mimi njia yangu siratun ala nini, qala hadha siratun alayya mustaqim, njia iliyonyoka. Kwa hivyo ina ibadi, waja wangu hasa wenye kuniogopa na kuniicha, laisa laka alaihim sultan, hutakuwa na uwezo wote wala nguvu za kuweza kuwapoteza. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Illa man ittaba'aka min alghawin, wanapenda starehe na upuuzi, wanaokufuata wewe, acha kufuata zao, lakini waja wangu utawapata ng'o. Kwa hivyo na pia imekuja hiyo katika Hijri na katika Sadi pia Iblis amekataa kumsujudia malaika wote wamesujudu, yeye kakataa kumsujudia Adam, kastakbar, wakawa na min alkafirin. Na alipouliza Mwenyezi Mungu, ma mana'aka la tasjuda lima khalaqtu biyadai, vile nilomuumba kwa mikono yangu, kwani kitu gani kilichokuzuia usimsujudie? Astakbarta am kunta min alalin, umetakabbar ukajiona wewe uko juu zaidi kuliko mwenzio. Qala ana khairun minhu, mimi bora kuliko yeye. Hiyo ndio sababu iliyomtia motoni Iblis. Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi nimeumba kwa moto naye kwa udongo. Qala fakhruj minha fa innaka rajim, toka peponi usikae wewe, umebaidishwa, uko mbali na rehma zangu. Wa in alaika la'nati, itakufika laana yangu ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama, siku ya malipo. Hapo akasema qala rabbi faandhirni, mara mbili imetajwa ya Rabbi, nipe muhla, nipe muda, katika Surat Sad aya 88 na katika 38 Surat Hijr. Na hii Sad qala faandhirni, qala rabbi faandhirni, anamjua mola wake, anamwita Rabbi pia, kama sisi tunaomba dua, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli. Rabbi anasema faandhirni, faandhirni, yani nipe muda, nipe muda ila yaumi yubathun, ila yaumi dini, ila yaumi yubathun, siku ya kufufuliwa. Qala fa innaka min almundharin, hakika wewe katika watu waliopewa muda, lakini nini, ila yaumi alwaqti maalum, huku na huku imetaja. Qala fa biizzatik, kwa utukufu wako. Hapa kataja, najua utukufu wa Mwenyezi Mungu, na sio hiyo ndo sababu iliyomtia motoni, la, yeye anajua utukufu wa Mwenyezi Mungu na anakiri, lakini ile kibri yake Qala fabi'izzatik laughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhum almukhlasin. Alipojua kwamba wale waja mukhlasin waliotakaswa na Mwenyezi Mungu hasiwawezi, hawasiwagusi ya Rabb, lakini tawapoteza wengi. Hii ndio jeuri zake. Ndio kwa maana ilipokuja aya wakadhalika ja'alna likulli nabiyin, tumejalia kila nabii through time, katika kupita karne baada karne, muda baada muda, zaman baada zaman, mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaondoka, kawachia maulama warathati anbiya, ulama warathati anbiya, waliorithi kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni maulama wanaopeleka watu katika njia ya haki, ila hidayah wa ila sirati mustaqim. Anasema kila nabii, aya hii wakadhalika ja'alna likulli nabiyin aduwan, kila mtume anakuwa na adui, shayatin al-insi wal jini. Binadamu pia mashetani wako na jeuri zaidi kuliko jini. Shayatin al-ins wal jinni yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura, wanasemezana wana nini, wanapeana yani ins wakati mwingine anakuwa jeuri kuliko jini. Al-ins anapokuwa shetani binadamu, Mwenyezi Mungu anasema hapa ni shayatin al-ins wal jinn. Anapokuwa jeuri basi anampita yule jini wenyewe. Anasema allamtu rimaya, allamtu rimaya, nimemfundisha kukamata mpinde na mshale ili kurusha, kupiga ndege ya wanyama. Allamtu rimaya falamma ishtadda sa'idahu, mkono wake ukisha kukazana akaweza kukamata uzuri, akavuta uzuri, akawa hodari kuliko mimi. Allamtu rimaya falamma ishtadda sa'idahu ramani, akanipiga mimi mwenyewe, akanirushia mshale. Unaona, yani nini, kanishinda, akanipiku, akachukua yeye zawadi ya ubora katika nini, katika kuwadanganya watu. Huyo ndio shayatin min shayatin al-insi hao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan, kila nabii ana maadui. Adui zake aina mbili, shayatin al-insi wal jinni. Na tena hawa wanasikilizana sana, wana whisper to each other, wanazungumza kwa siri, njoo nikupashe. Yuhi ba'dhum ila ba'd, baina yao wenyewe kwa wenyewe, shayatin insi na jini wanapeana mikakati, mbinu, hila za kudanganya watu. Baadhi baadhi, zukhrafa alqawli, ghurura, maneno ya kupamba pamba kwa ajili ya kuwapoteza, kwa ajili ya kuwadanganya. Ghurura, udanganyifu tu. Walau shaa rabbuka ma faaluhu, angetaka Mola wenu mlezi asingeweza kufanya. Fadharhum wama yaftarun, wachie tu wazue wanaotaka kuzua, wafanye wanaotaka kufanya. Kwa hivyo shetani insi na jini wako msimamo wao wa kutaka kuwapoteza watu mkubwa sana, na ndio kwa maana ilipokuja hii aya tuisoma hapa, wama arsalna min qablika min rasulin wala nabii illa idha tamanna, anaposoma Mtume sasa alikuwa akisoma mbele ya waumini na washirikina wakisikiliza, makafiri walikuwa wakisikiliza, wanafiki wakisikiliza, kwa sababu haitaki, watafuta kila kipengele cha kuweza kutia lao ili nini, kuupoteza. Na nani wanafanya kazi hiyo? Wanapulizia na kuzungumza na mashetani, kuwapa mikakati na njia za kujibu. Na kwa hivyo utaona katika dini hii Mtume saa sallam kapata tabu sana katika kueleza watu mambo kadha kadha. Wana shetani wanatia maneno katika wakati anaposoma Mtume Qurani, anapenyeza maneno yake katika akili na katika nini, wale ambao wanaopinga. Unajua mtu kishaweka mimi sitaki, sifuati. Kwa hivyo kinachosemwa hatizami nini faida yake, anatizama vipi pa kupinga.
Vipi wakwenda kinyume na vile? Na ndio kwa maana Mtume saa salam alikuwa anapata tabu sana katika kujibu baadhi ya masuala waliokuwa wakienda kwa udanganyifu wao. Watu Makureshi walikuwa nao watu wenye akili zao, lakini wakishapuliziwa maneno na shetani walikuwa wanajibu wasawisi shetani, shubha wanaotiwa katika akili zao, wanashabihisha na kuwapa mambo chungu zima, yani ili nini? Kuwapoteza wenzao. Abatil, mambo yalikuwa batil, kazi yake shetani ndio hiyo. Ukiona hapa nini anasema nini? Idha tamanna alqa shaitanu fi umniyati, katika kusoma kwake anatia maneno. Kwa mfano Mtume saa salam alikuwa akielezea katika moto kuna shajarati zaqum, uko fi asli jahim, katikati ya jahim. Sasa wale Makureshi walikuwa wanasema nini? Wanakasema nini? Wanasema sisi tunajua kwamba katika moto wa nar taakulu shajara, moto unakula mti wote mpaka unageuka jivu, taakulu shajara. Kwa hivyo vipi itakuwa Muhammad yazum, ati anajigamba anadai kwamba nini, ana fi nari shajaratun wannaru taakulu ashajara. Kwani sasa wewe huo mtu wenyewe utakuwa kama mtu wa duniani, utakuwa special kuweza kustahamili moto na bali kuwaka zaidi kwenye moto, au kama unavyosoma katika sura Anbiya, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam, hasabu jahannam antum laha waridun, hakika nyinyi na yale mnaoabudu basi nyote ni kuni za moto, nyote mtaingia pamoja. Sasa hapa shetani anapulizia hawa wale waovu, anaambia hasa hawa manasara wanaomwabudu Isa na Mayahudi wanaomwabudu Uzair na Waarabu wanaabudu malaika, yani hawa wote hawa hal haulai fi nar, yani Isa na Uzair na malaika wote wataingia motoni, kwa sababu antum wataabuduna, na waabudu wote ni kuni za motoni. Yani Isa na Uzair au malaika wote watakuwa motoni pia. Maneno gani anayosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa maneno kama haya wanajaribu kutaka kuwapoteza watu. Waswasa shetani, shubha wanaoleta na kuwapa fikra hizi wale maadui wale ndio wanaozitumia katika nini, kutafuta kutia ila Qurani. Aliposema hurimat alaikumul maita, hurimat alaikumul maitatu wadamu wa lahmu, imeharamishwa kula wanyamafu, nyama iliyokufa hivi hivi. Akasema, anasema nini sasa? Kwa hivyo shetani yulqi alaihim shubha, wanasema almaita qatalaha Allah fakaifa yakunu man qatalahu Allah, man qatalahu Muhammad awe ndo halali, na yule Muhammad anaua anachinja, sio atakuwa halali, na yule ambaye aliamua Mwenyezi Mungu mkamfanya ndo haramu. Shafahamika eh? Hurimat alaikum almaita, haramu kwenye kula nyama iliyo kishakufa hivi hivi. Yani anaochinja Muhammad halali, lakini yule aliamua mwenyewe Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi mmefanya haramu. Yani alichofanya Muhammad bora zaidi kuliko, lakini Mwenyezi Mungu nini ajue kuna tofauti, kuna maut mayit na kuna nini qatl, kuna kufa na kuna kuua na kuna dhabh, kuchinja. Dhabh ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, chinjeni, katoa amri mwenyewe Mola. Almaut ni kufa kiwiliwili, bila nini, bila kuharibu chochote, kwa sababu binadamu kakaa ghafla kafa, roho imetoka, mwili wake vile vile mzima hajaguswa.
Hiyo tofauti baina maut na qatl. Qatl ni kuua, kuharibu sehemu ya kiwiliwili, bunyatul jism, umeharibu, umempiga panga, umemkata shingo, umempiga kabali mpaka alama ile, umepinda pinda mishipa ya hewa mpaka ukamua mtu, au sio? Au ukamchoma kisu au vyovyote vile umeharibu bunyatul jism, mwili umekiharibu, ndio kuua. Mwenyezi Mungu anafisha, lakini wewe binadamu unaua, huwezi kufisha wewe. Kwa hivyo tofauti, kuna yule aliyeua ndio na kwa nini kafanya kosa jarima, lakini aliambiwa chinja kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukweli upo, lakini sasa hawaleti vile, wanaleta aliamua Mwenyezi Mungu akafa tu hivi hivi, haramu. Kwa aslan, kwa nini Mwenyezi Mungu kaamrisha mchinje? Kwa sababu yule mnyama anakufa kwa maslaha yako, akifa tu hivi hivi, damu chafu na damu nzuri inabakia ndani ya mwili, unaharibu mwili, unaozesha, ikawa ni kama sumu. Lakini unapochinja unatoa damu yote chafu na safi, oxygenated blood na deoxygenated blood. Kwa hivyo ile circulation ya damu ambayo yenye sehemu ya uchafu hata inapita katika arteries na veins, zile damu uchafu ambao unaotolewa ukabadilishwa katika kiwili wakati unapozunguka damu katika mwili, dawarani damu, circulation hii unaambiwa la ikate, itoe damu yote ikitoka nje, nzuri na sio kwa nzuri, haina faida katika kiwiliwili. Kwa hivyo mwili ule unakuwa msafi, tahir, hauna ugonjwa, hygienically mwili ule unaweza kula. Ndio kwa maana ikaamrishwa dhabh, kuchinja na kutoa damu yote mpaka itulie, mwili utulie, damu yote imetoka nje, ndio nyama ile iliwe. Kwa hivyo masala kama haya, na ni watu shetani wanatia maneno watu ili nini, watafute makosa katika Qur'an. Na ndio kwa maana aya inayofuatia ya 55, wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan au ya'tiyahum adhabu yawmin aqim. Wala yazalu, na wataendelea alladhina kafaru kufuru, fi miryatin, wataendelea katika wasiwasi wao, katika shak, riba wa shak wa mirya, maana moja wataendelea katika wasiwasi wao kwa jambo hilo. Minhu, fi miryatin minhu, hii minhu manake nini? Minhu inaweza kuwa min alquran, min ayati alquran. Fi miryatin, wao katika shaka na kupinga na kukataa. Minhu min ayati alquran, ikiwa minhu min ad-din, minhu min sidqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukweli wake katika kuwazungumzia na kuelekeza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kuelekeza wafuasi wake, wako wataendelea kuwa na shaka minhu hata taatiyahum saa, mpaka itakuja saa. Na saa hapa iko kufa kwao, kuadhibishwa kwao, au saa bimaana nini? Siku ya Kiyama. Mpaka siku ya Kiyama kazi hii itaendelea. Yaliyomtokezea Mtume saa sallam, yastamiru hadha alwadha ila yaumi alqiyama. Na Uislamu kwa kila yule atakayesimamia dini, hawa warathatu anbiya, hawa waliorithi kazi ya utume na kuelekeza watu, watakuta watu ambao shetani anawapulizia waswasi, waswasatu shetani, na kusema hakuna Mungu na kuleta Mungu zaidi ya mmoja Mungu wa haki, na kuwafanya watu waamini miungu kadha wa kadha, ikiwa wanyama, ikiwa jua, ikiwa nyota, ikiwa mwezi, ikiwa binadamu, ikiwa yote katika njia za kuwapoteza. Na kazi hii itaendelea mpaka siku ya Kiyama, mpaka ila yaumi din. Wala yazalu alladhina kafaru fi miryati minhu hatta ta'tiyahum as-sa'a, mpaka wajie saa baghtatan, au yatiyahum, au itawajia adhabu yaumin aqim.
Adhabu ya siku tasa. Aqim ni tasa, mwanamke asiyezaa tasa. Na hii yaumin aqim imekusudiwa hapa ikiwa ni yaumul qiyama. Ikifika siku ya kiyama, hicho kiyama ni siku moja tu, lakini ukubwa wake kama miaka 50,000. Ukubwa wake ni kuishi milele, kwa peponi, kwa motoni. Siku hiyo haitozaa tena la mchana wala usiku. Aqim, tasa, haitozaa la mchana mwingine isipokuwa hiyo siku ya kiyama wala usiku. Au ikiwa yaumun aqim, siku ya Badr, kufa wale sanadid Quraish, baada ya kufa kwao na kuuliwa katika vita hivi. Kwa hivyo hawa siku hiyo na kwa nini mshakuwa mwisho wao katika mchana ule waliokufa tarehe 17 Ramadhani katika vita ya Badr, basi ndio ulikuwa mwisho wao kuona mchana. Siku ile haitozaa siku ijayo, khalas, hawatoiona usiku wake. Mchana ule hautozaa usiku. Si kila mchana unazaa usiku na usiku unazaa mchana, na leo usiku unazaa kesho. Hiyo ndio. Kwa hivyo unapoona adhabu na aqim ni adhabu ya adhabu tasa, yani adhabu ya yomu, siku tasa, si kwamba hakuna siku nyingine tena ya kurejeshwa duniani au kufanya mema tena, la, imekwisha siku hiyo. Yomu inda Allah ka 50,000 sana, mfano wa miaka 50. Kwa hivyo tukirudi tena katika maelezo ya juu kwamba hizi aya ilivyosema kwamba shetani anawapulizia watu maneno ya udanganyifu na Mwenyezi Mungu anaweka sawa kila kitu. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, anafuta yale shetani yote yale kwa zile nafsi mu'mina, alafu kisha thumma yuhkimu Allahu, anathibitisha ayati aya zake kwa kumfahamisha Mtume saa salam, kwa wanaosema kutafuta kupinga, wakaita sababu za uongo ili wapoteze watu. La, Mwenyezi Mungu anathibitisha kwa kuelezea makusudio yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa wallahu alimun hakim, anajua yote. Hala liyaj'ala ma yulqi shaitanu fitna lilladhina fi qulubi marad, iwe ndo kama na fitna kwao, mtihani, ibtilaat kwa wale wenye zao maradhi. Na tunajua katika qulub aina mbalimbali ziko nyoyo, nyoyo zilizopotea, nyoyo zenye maradhi. Mwenyezi Mungu kataja katika Qur'ani kwamba qasiyatul qulub, nyoyo ngumu. Akataja katika Qur'ani khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim, amezipiga stempu akazifunga. Kwa hivyo ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu akapiga stempu, tabaa au khatama imetumika qulub taba matbua na qulub matbua au makhtuma, khatama Allah, sio? Au kama aya nyingine inakuja aya inasema nini? Aya inasema nini? Qul araitum, mnaona, in akhadha Allahu sam'akum, Mwenyezi Mungu akichukua kusikia kwenu msiweze kusikia, wa absarakum, na macho yenu msiweze kuona, wa khatama ala qulubikum, akazifunga akazipiga stamp akazifunga nyoyo zenu man ilahun ghairu Allah yatikum bih, kuna Mungu mwingine anaweza kukupeni? La taban. Alafu Qur'ani imetaja katika magonjwa ya moyo qasiyat alqalb wa qulubun maridha, imetaja rana, kalla bal rana ala qulubihim, nyoyo zimesawijika, zimepiga weusi zote, basi mshazibika, havisikii tena vya nasaha wala chochote. Na kama alivyoomba Nabii Ibrahim, wala tukhzini yauma yubathun, usinidhalilishe ukanitia motoni ya siku ya kufufuliwa watu. Yauma yubathun, yauma nini, la yanfau malun wala banun, siku isiyofaa mali wala watoto, ila man ata Allaha biqalbin salim, yule anayekuja na moyo uliokuwa na maradhi, moyo msafi, moyo mzima, Wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa ikhlas na akawa mnyenyekevu katika maisha yake yote, akarudi kwa Mwenyezi Mungu biqalbin salim, huyo ndo anastahiki kupaishwa, kupelekwa juu kabisa, sio kupata tadhlil na khizaya, la tukhzini. Kwa hivyo katika maneno yaliyotumika nini katika nyoyo ziko zenye gonjwa, kuna qulubun maita, nyoyo zilizokufa pia hazisikii mambo ya kumhuisha. Kwa hivyo fi qulubi marad fazadahum Allahu marada, imetaja sio katika nyoyo zao na maradhi, Mwenyezi Mungu akazidisha maradhi. Bihadha naktafi, wallahu a'lam.